Kuna video ina trend sasa hivi, yupo Burna Boy akiwa pale London anafanya DJ session na DJ AG, yule ambaye anashiriki hizo session na wasanii wengi tu wakubwa duniani.
For sure.
Yeah. Last time Diamond alifika pale, before kuna clip mbalimbali zilikuwa zina trend, mtu kama Ed Sheeran aliwahi kuperform.
Kabisa.
Yes, na hivi recent imeona pia clip ya Will Smith anafanya ile show. Diamond alivyoenda ilikuwa story tofauti, ikaonekana anafanya show za chocho kwa chocho London, na ilikuwa watu wanakaza fuvu kabisa kwamba bwana ni chocho kwa chocho, yani amini ni zile nini zile wanasema chaka kwa chaka.
Chaka kwa chaka. Wakumbushe tu kwamba chaka ya chaka ya London ni kama mfanya show Dar es Salaam.
Sasa nadhani walikuwa kama walikuwa wanajua ni sawa, kama walikuwa hawajui basi tuwaambie tu kwamba tuache kudhihaki wasanii wetu na tuheshimu njia ambazo wao wanazipita. Tuwaheshimu kwa namna ya kipekee, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo ni vigumu kweli kweli kutokea ni pamoja na kuteka soko la kimataifa kutokea Tanzania. Historically hakuna msanii ambaye amefika kwenye hizo level za Diamond alipo leo hii, Diamond alipotufikisha leo hii. Kwa hiyo chochote anachofanya, sisi wa Tanzania tunapaswa kuwa nyuma yake kumsupport. Hivi karibuni ameandika pia kupitia Insta story yake akasema, na akaposti video moja na trend ile ya shoe, watu wana vibe nayo kwa duniani na nini. Akasema chochote anachofanya ana target na plani na kujua hiki kitu anachokifanya kinaenda sehemu gani. Kwa hiyo mipango yake ni mikubwa jamani, mastermind, na tunaona tunamshuhudia kwenye hatua ambazo anazipiga. Kila akitoa mguu anapopeleka kunakuwa na matokeo mengine tofauti kabisa. Sisi ambao tulikuwa tunadai Diamond alienda kufanya chaka kwa chaka London, leo hii tunazungumza nini tunapoona clip la Burna Boy yuko pale na zaidi ya watu 100 wakivibe na DJ AG kutoka pale London? Utaongea nini leo hii kwa kuitazama clip ya Will Smith akiwa pamoja nao jamaa? Hii ni panel ya watu mastaa wote wakubwa duniani nakwambia. Ed Sheeran nimemtaja tayari, na nawe amekuongezea watu wengine potential ambao wamepita kwenye ile session. Kwa hiyo let's be proud of ourselves. Maneno haya yanaenda sambamba na kitu ambacho kimetokea juzi wakati PSG anacheza na Chelsea pale, amini wakati ambapo kwenye zile nini zile yale mashindano ya klabu ya kombe la dunia, watu wakaanza kuleta kejeli pale. Tumemwona Tems ana perform kwenye ile show, tumemwona Rema yuko pamoja na Drake kwenye Wireless concert huko huko nje wanafanya. So yani mtu anakuja kabisa anadiriki anasema kwamba sisi Tanzania tumepitwa kila kitu na wa Nigeria. Jamani, mimi nasikitika sana kuona tunakuwa na mawazo ya hovyo kama hivi, na tumeamua kabisa kuto kuwakubali hao wasanii wetu. Tuwe proud na hao wasanii. I said kuto kumuona msanii kwenye hizi concert na maeneo mengine, it's not about mziki mzuri tu peke yake, ni connection ambayo kimsingi ndio imekuwa ikiwaunganisha. Population ya watu wa Nigeria, as we said, wako wengi, sisi tuko wenyewe, ndo tuna build hiyo empire. Diamond yuko pale amepambana mpaka kufika huko, sio kitu kidogo, ni yeye mwenyewe. And nilisema kama angekuwa Nigeria, manake Simba inawezekana leo angekuwa msanii ndo anafanya vizuri zaidi Afrika, hasa kwenye global market, kwa sababu anatoka kwenye sehemu ambako tunazungumza lugha ya Kiswahili, ndo lugha mama, sio lugha ya kidunia. Tunazungumza sisi tu hapa. Anatumia ujanja ujanja kutengeneza hit song ambazo zinaenda duniani. Kwa hiyo mtu wa namna hii lazima tumheshimu na tu respect hizi hustling ambazo wao wanazifanya.